Jamii ya Wamakonde katika kaunti ya Kwale inaitaka serikali mpya kutozitenga jamii ndogo.
Jamii hiyo inajumuishwa kama kabila la 43 hapa nchini na inasema kuwa inalenga kunufaika na nafasi za ajira pamoja na huduma nyingine za serikali ambayo itakuwa inaingia kuanzia Jumanne ijayo.
Nicky Gitonga anatueleza mengi zaidi.
Mashirima na Nimrod, ni kweli jamii ya Wamakonde iliweza kupewa utaifa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaondoka uongozini mwaka 2016 na wakaweza kupiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 2017 na mara baadaye yale marudio ya kura yakaweza kufanywa mwaka 2017 na hadi sasa pia waliweza kupiga kura katika kura ambao sasa Rais mteule William Ruto aliweza kutangazwa kama mshindi, na ndo anasema kwamba itakuwa ni jambo la muala iwapo kama wao pia kama jamii zingine ndogo basi watajumuishwa katika serikali ya Rais mteule William Ruto ambaye sasa kuanzia juma lijalo ndio atakuwa rais wa tano wa taifa hili. Wacha nizungumze na baadhi ya ambao ni jamii ya Makonde. Niwache nizungumze na mwenyekiti wa jamii hiyo Thomas Nguli. Tueleze sasa rais ametangazwa, ameafikiwa, mahakama ya upeo imeafiki kwamba Ruto sasa ndiye rais. Mna matarajio gani pengine?
Sisi kwanza ni shukurani kwa Mungu kwa sababu yule tuliokimtarajia amefanikiwa kupata. Na katika kutarajia kupata, kwanza ni kumpongeza na kumwombea maisha marefu. Na tena ni kumkumbusha kwamba sisi ni jamii ndogo tunaishi kaunti ya Kwale, ambao ni watu kama wenye shida kama za wenzetu ama asila wengine, kwa sababu hatuna ardhi, hatuna nini, kila kitu. Unaona, kwa hivyo sasa sisi tunachotaka, tunataka kwa serikali hii ya Mheshimiwa Ruto itujali, yani itutambue kama nafasi ya kazi, kama yale matatizo ambayo anapata wenzetu, naye sisi wakati anasaidia na sisi atusaidie. Ndio.
Asante. Wacha nizungumze na kijana. Haya, matarajio yako ni gani kwa rais mteule William Ruto? Wewe ni kijana wa Kimakonde. Ni miaka kama mitatu minne ambao ndo mmepewa vitambulisho hapa nchini. Unatazamia nini kwa uongozi wa Ruto?
Kwa majina kamili naitwa Mchuya Hamisi Jefa, mimi ni Makonde na pia ni mkazi wa Kwale, eneo bunge la Msambweni. Mimi matarajio yangu kama kijana, rais anayeondoka alitukumbuka kwamba akatupatia kazi sisi vijana, na pia ningependa kushikilia pale pale na kumpongeza rais anayekuja, na kwa kumpongeza rais anayekuja kwamba sisi vijana asisahau ule mwelekeo wa Mheshimiwa Bwana Uhuru Kenyatta kwa sisi atukumbuke. Kutokea nafasi za kazi za jeshi atupatie, akitokea nafasi ya polisi atupatie, kazi yoyote ya serikali atupatie, kwa maana sisi bado ni wageni, bado tulipiga kura safari ya tatu, lakini bado pia ni wageni. Kwa hivyo tungependa atuangalie sisi vijana. Pia gavana wetu aliyekuwa madarakani saa hii Mama Fatuma Achani atukumbuke sana sisi jamii wa Makonde, na pia mbunge wetu Bwana Faisal Abder atukumbuke sisi jamii wa Makonde kama vijana. Asante sana.
Asante. Mama yako kifupi ni gani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Amina Kasim. Napongeza Mheshimiwa Rais Daktari wetu Ruto kwa cheo alichokipata. Kwa kweli tarehe 9 mwezi wa 8 tulitoka tukiwa Wakenya kamili, maana ni mara ya pili kupiga kura, na matarajio yetu tulikuwa tunataka, Mwenyezi Mungu ametukubalia. Kwa hivyo nampongeza, asitusahau sisi wa Makonde ni jamii ndogo sana, hatuna makao, maisha yetu ni ya kupangisha, hatuna makazi, hatukusoma. Kwa vile kazi zipo pia ambazo za watu ambao hawakusoma, kwa hivyo zikitokea zile kazi asitusahau. Nampongeza mama yetu Fatuma Achani, pia naye tunampa kongelo kwa kazi aliyoifanya, na sisi pia tunampongeza atujue sisi kina mama wa Kimakonde. Kazi ndogo ndogo za kina mama zikitokea, hata kama hatukusoma, barabara tunaweza kufyagia, hospitali tunaweza kufyagia. Kwa hivyo zikitokea hizo kazi atupatie na sisi tufanye. Mheshimiwa Faisal asitusahau sisi mama zake wa Makonde.
Asante, asante.
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Haya, ni jamii ya Wamakonde hao kutoka kaunti ya Kwale. Wanasema kazi ni kazi kulingana nao. Wanasema kwamba itakuwa ni jambo la mwala iwapo kama pia wao katika serikali ya Rais mteule William Ruto na hapa Kwale ambaye ni Fatuma Achani, gavana wa Kwale, basi angalau pia wao waangaliwe zile kazi ndogo ndogo nao wapate, na pia angalau pia wafaidika katika zile huduma zingine za kutoka kwa serikali, kwa sababu rais anaondoka William Ruto, rais anaondoka Uhuru Kenyatta aliweza kuangalia, na kunao baadhi yao ambao pia kwa sasa wanafanya kazi kama askari jeshi, wengine katika kazi mbalimbali katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo matarajio ni kwamba Ruto atawaangalia zaidi.
Naam, kilio cha watu wa jamii ya Makonde hapo kutoka kaunti ya Kwale.